Hili ni kaburi la mwanawe Babu Ali Hassan Mwinyi ambaye alifariki miaka miwili nyuma, na tumekuja tumemstiri hapa. Huyu anaitwa Hassan Ali Hassan Mwinyi. Huyu ni mwanawe wa pili wa kuzaliwa katika tumbo la Mzee Hassan Mwinyi. Na tumeamua kwamba huyu mtoto na baba yake wasitenganishwe sana, wawe karibu karibu. Kwa hiyo tumeamua kwamba huyu tumemstiri hapa, sasa na babake tunamstiri hapa pembeni. Na hapa ndio sehemu ambayo tumeamua sisi kwa kwamba hapa ndio itakuwa ndio malazo yetu. Anayekuja tunapangana hapa mpaka tufike pale. Lakini tutakuwa karibu ya kaburi la babake. Mimi naitwa, jina langu ni Juma Mgeni Kombo. Mimi Mzee Ali Hassan Mwinyi ni babu yangu. Babu yangu, bibi yangu mimi alomzalia baba yangu ni Mtumwa Bint Hassan, na huyu marehemu ni Ali Hassan Mwinyi. Kwa vile Bwana Ali Hassan Mwinyi na bibi yangu mimi ni ndugu wa baba mmoja, na mimi ni mwanawe Mzee Mgeni Kombo, kwa vile Mzee Hassan Mwinyi ni babu yangu. Huyu mzee wetu huyu ndo kama unavyojua kwamba kesho tukijaliwa hapa jioni ndio tutamstiri, na hapa tunapomstiri ndiyo kijijini kwao ambapo maisha yake yote hayo ya utoto mpaka utu uzima alishia hapa. Hapa ni kijijini ambapo panaitwa Mangapwani, na utaona kwamba mwanawe ndugu Hassan Hassan Mwinyi makaburi yao wanakaribiana na ziko hapa hapa. Hapa ndio tulipoamua kwamba ni makaburi ya familia yetu sote tutakuwa tunashirikiana hapa. Kwamba Mzee Mwinyi Mangapwani ndio ambapo pahali ambaye alikulia na ambapo watu wanapofariki, na vile vile hapa ndo palipo tunapostiriana. Historia hapa pahali kusema kweli ni kubwa, lakini tusende mbali, tujue tu kwamba hapa ndio Mzee Hassan Mwinyi ndio kwao, sio alikozaliwa lakini alikokulia. Kwa vile ndio kesho hapa tujaliwa narudi kwao kuja mstiri, na tunategemea mambo hayo tutafanya kesho mnamo saa 10 ya jioni, ndio washimoto tutakuja hapa kuweza kushughulikia jambo letu hilo.